Hakika hakika, mali hapa, mali hapa. Pole na mihangaiko ya duniani kwenu mwishiko chini ya jua.
Asante.
Hakika mtoto, tumeweza kukusekelea na kukuangalia vizuri, sawa sawa.
Sawa.
Mtoto wetu unaonekana una mengi yanayokusibu katika msongo wako wa moyo, sawa sawa, na umeweza kuzunguka katika maduniani kwenu huko katika mapande yote nane yale bara, kaskazini, mashariki, magharibi na kwingineko, pasiko kuwa na mafanikio.
Sawa.
Uongo kweli?
Kweli mkulu, kweli.
Sawa sawa, sisi tunakulola, tunakulola kupitia ile darubini yetu tunakulola, sawa sawa.
Sawa.
Leo umefika katika membari yetu kuu, membari ya 12 katika hii falume yetu ya Tambala Jimbasoni kwa kina Chenka Ugala, sawa sawa.
Sawa.
Nasi tunakusaidia mtoto, sawa sawa.
Sawa.
Kwa hiyo unachotaka huyu msonga dume aweze kufarakana na huyu msonga kilemba ambaye ni msisi wako, si ndio?
Ndio.
Sawa sawa. Mwanadamu sio mbaya, ila mumoyo wake ndio mbaya, sawa sawa.
Sawa.
Nakulola, nakulola, mwana nakulola, sawa sawa. Haya haya, sawa hivi mara mbili utataja jina lake mara mbili, sawa sawa.
Sawa.
Bandala, Bandala, sawa.
Sawa.
Haya, tunakulola.
Bandala. Bandala.
Leta mukichwa yako, leta mukichwa yako, leta mukichwa, leta mukichwa mtoto.
Siku nyingine usimsikilize maneno yake, yaingilie huku atokee huku.
Yaani laiti kukopo tabu, wewe sio rafiki yangu, ningekuchapa makofi.
Yule kijana anaitwa Bandala, unamfahamu?
Kwa hiyo mimi nikawa karibu na Bandala, si ndio?
Bandala. Shem. Vipi?
Dada, hivi dadangu, wewe uogopi kuishi na mtu kama hivi? Hali yake mwenyewe unamuona jinsi alivyokuwa dada, mtu chizi, tahila, zombi. Dada huyu tayari huyu kashachizika dadangu. Tafadhali nakuomba dada, nakuomba dada, tuondoke nyumbani, tuondoke nyumbani mimi na wewe dada, tumwache huyu. Kilichomfanya Bandala kuwa hivyo ni tabia zake dada. Nilishakwambiaga kwamba huyu hakufai, tabia zake za kishenzi hapa mtaani, anaiba, mara anafanya hivi, yaani mambo mabovu yote ya kwake. Watu ndio wamechangia kumfanyia hivi Bandala, eh? Dada, na nilikwambia mimi tokea zamani kwamba huyu hakufai, lakini hakunisikiliza mimi kaka yako. Lakini ukumbuke dada, mimi ni mkubwa kwako, mimi nimekuzidi. Kwa hiyo nilikuwa nikikwambia kitu dada, ulipaswa uelewe. Angalia leo hiki kilichokukuta Bandala. Dadangu, nakuonea huruma, unaishi kwa tabu, unaishi na chizi dada. Kwa nini dada? Nakuomba twende nyumbani dada, tafadhali.
Kakaangu, naomba uniache na maisha yangu. Haya ndo maisha niliojichagulia, si unanielewa? Huyu sio chizi na huyu ni binadamu, ana akili zake timamu vile.
Umesikia? Kwa hiyo ukanitoa kwake ukanipeleka kokote kule, siendi. Niache hapa.
Dada, huyu hakufai dada, anaweza taka mka usiku akakukaba ukafa dada. Mimi nitamjibu nini mjomba akija? Nakuomba dada, ukubaliane na mimi. Turudi wote nyumbani, tuongozane mimi na wewe dada, turudi nyumbani dada. Afu kwa nini unakuwa mbishi, hutaki kunisikiliza dadangu? Mbona uko mwanzo ukuwa hivyo? Uko nyuma dada ukuwa hivyo. Nilikuwa nikwambia kitu ulikuwa unanisikiliza, lakini tokea amekuja huyu bwana anaitwa Bandala, huyu kawa shida dadangu. Nakuomba dada, kama uko nyuma ulikuwa unanikatalia, utaki lazima tuwe na Bandala wako, mimi nilikuwa simhitaji dada. Nakuomba usinikatalie na leo dadangu, tafadhali twende nyumbani dada, najua utakubali, huwezi kunikatalia.
Naomba uniache. Siendi kokote kule. Sawa? Huyu ni mpenzi wangu mimi. Kijiji kizima kinajua. Kwa nini unataka kunilazimisha mimi niondoke nimwache huyu? Si ndio? Si ndio unavyotaka kaka? Kwa mimi nizalilike na yeye azalilike. Mimi siendi kokote kule.
Ah, fundi wa kupenda eh? Sawa, wewe endelea na huyo Bandala wako, chizi wako, tahira zombi, mimi naondoka zangu. Sawa, na litakalo kukuta mimi sipo. Nakwambia tena, litakalo kukuta mimi sipo, na taarifa hii namfikishia mjomba.
Abdalla, najua tumejitahidi kadri tuwezavyo kuyavunja mahusiano ya Latifa na mzee Bandala, lakini imeshindikana. Mpaka sasa Latifa ni mjamzito sasa, Bandala ni chizi, yote sababu yako. Na nishakwambia kwamba imeshindikana, tuyaache tu wenyewe waendelee na amani yao na furaha yao, ila yote sababu ni wewe.
Tabu, uko sahihi. Mimi ni mkosefu sana. Mimi ni mtoto wa Kiislamu, lakini sijui nimeshawishika na nini mpaka kufanya vitu nilivyofanyia Bandala. Lakini mimi naamini kwamba nilifanya vile sio kwa ubaya, ni kuitengeneza tu, yani kumtengeneza maisha bora mdogo wangu. Lakini kiukweli sasa hivi mimi najuta, najuta mimi nilichokifanya. Bandala kama hivyo amekuwa chizi, mdogo wangu mjamzito amekuwa ni mtu wa kulia tu muda wote, anajikuta baada ya kujenga nimebomoa Tabu.
Sikiza nikwambie Abdalla, jua furaha yako wewe ni furaha yangu mimi, na furaha yangu mimi ni furaha yako wewe. Najua fika kama unampenda mdogo wako, ila haina jinsi. Ukiangalia naye ni mtoto wa Kiislamu, hatakiwi kufanya mambo haya. Ona sasa, Uislamu gani mpaka mtu kumsababishia matatizo mwenzio? Utaweka wapi sura yako mdogo wako akija kujua swala kama hili?
Mimi naweza kuyarudisha mahusiano yao kawa kama zamani, Bandala akarudi kuwa mzima, lakini naanzaje mimi Tabu, naanzaje mimi kwenda kumfanyia kumwomba msamaha Bandala? Dadangu hajui tu, kama akijua kwamba mimi ndo nimesababisha hili Tabu, ile furaha yote aliyokuwa nayo juu yangu itapotea. Roho yangu inaniuma sana kiukweli.
Sikiza nikwambie, Latifa ni mwanamke kama mimi. Latifa ni rafiki yangu, isitoshe hajui kama ni wifi yangu. Nitajitahidi kuongea naye kama mwanamke mwenzangu, ila tu na wewe fanya hima, mtafute Bandala, Umnasua kijana wa watu. Isitoshe urudishe amani yao. Yote ni sababu yako, na nishakwambia yaache tu mapenzi ya watu, kwa sababu tumejitahidi kadri tuwezavyo, lakini imeshindikana. Mwisho wa siku umeenda kufanya kitu kama kile. Angalia, Latifa utamwekea katika imani gani? Latifa furaha yake iko wapi sasa? Na wewe unahitaji kumwona furaha ya mdogo wako leo, sasa umeenda kuiangamiza. Ona sasa,
Ni sawa, nitafanya, ila inaniuma sana.
usijali, yataisha.